Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa dhurriyyatihi tayyibin at-tahirin wa ummatihi afdalil umam wa sallim tasliman kathira ma dama lahu al-baqa. Amma ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Katika uchambuzi wetu wa taarifa za yale yanayopitikana katika Mashariki ya Kati, Magharibi ya Asia, tunayo taarifa kwanza ni ile inayotoka Marekani. Chombo kimoja cha habari kule Marekani kimeeleza taarifa za siri kuwa Israel imeachana na nia ya kuimaliza Hamas baada ya kuwa imeshindwa katika kufanya hivyo kwa kutumia nguvu kama ilivyokuwa katika tangazo la makusudi ya kuanzishwa vita kule Gaza. Serikali ya Israel chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuwa amesema moja ya malengo makuu ya kuanzisha vita dhidi ya Hamas ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kundi hilo linatokomea kabisa na kwamba kila mwanaharakati wa Hamas atakutikana akiwa maiti. Lengo hilo halikufikiwa na sasa taarifa za siri zinaonyesha kwamba katika fikra za Mazayuni jambo hilo limetoweka, kwamba si rahisi tena kuweza kumaliza kundi hilo. Taarifa ya pili ni waziri mkuu huyo huyo Netanyahu hivi karibuni na kwa mara ya kwanza amejitokeza mbele ya vyombo vya habari kule Israel na akatoa taarifa kwamba vikosi vya Israel muda sio mrefu sana vitahamia katika mpaka wa Lebanon baada ya kumaliza operation yake kule Gaza ya kuua Wafalastini kule Rafa. Anasema mapambano ya Rafa yatachukua muda mfupi sasa kuanzia sasa, na badala yake watahamia katika mpaka baina ya Israel na Lebanon kwa ajili ya mapambano rasmi na Hezbollah. Taarifa ya tatu ni ile inayosema kwamba toka vita vilipoanza baina ya Hamas na Israel hadi sasa Wayahudi zaidi ya 500,000 wamehama Israel, wamekimbia katika nchi mbalimbali ambako kwa hakika ndiko wanakotoka, kwa sababu wale ambao ni Mazayuni wanaoishi katika ardhi ya Israel kwa sasa, watu wazima wote ni wale ambao wamehamia pale. Hawa ni wahamiaji waliotoka kutoka Ulaya wakaletwa pale kwa makusudi yanayojulikana kati ya Uingereza na Marekani, ambao ndio walioanzisha jimbo ile. Israeli ya sasa ni jimbo la Marekani na Uingereza ndio waliolianzisha. Kwa hiyo hawa watu 500,000 waliokuwa wameletwa pale na wakaitwa Mayahudi wamehama, wamekimbia baada ya kuona kuwa si salama kuishi pale. Na taarifa ya tatu au ya nne itakuwa ni Hezbollah inasema kwamba jibu itakalolitoa katika shambulio litakalofanywa na Israel litaufanya utawala wa Israel urudi katika zama za mawe. Kichapo ambacho wamejiandaa kuipiga Israel kitawafanya warudi katika zama za mawe. Na taarifa ya nne au ya tano itakuwa ni mukawama wa Yemen na Iraq kwa pamoja wameipiga na kuziharibu kabisa meli za Wazayuni katika bandari ya Haifa, bandari ambayo ni asili yake ni ardhi ya Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Israel. Shirika la habari la Bloomberg limefichua katika ripoti yake kuwa jeshi la utawala wa Kizayuni limeachana na lengo lake kuu lililotajwa katika shambulio la Gaza ambalo ni kuiangamiza harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Palestina, Hamas. Shirika hilo la habari la Marekani limemnukuu Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la Israeli, akikiri wazi kuwa madai ya wanasiasa wa utawala wa Kizayuni ya kuwa lengo lao ni kuiangamiza Hamas wajaribu kuwapumbaza Waisraeli kwa kuwa jambo hilo ni muhali kuwezekana. Kwa mara nyingine tena, msemaji huyo wa jeshi la Israeli amesema Hamasi ni fikra, Hamasi ni ideology, ni imani, Hamasi ni itikadi, Hamasi ni taasisi, Hamasi ni itikadi na imani na kadhalika. Hamasi imekita mizizi katika mioyo ya watu wa Falastini. Na katika hali kama hiyo, Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la Israeli, akasisitiza kwamba mtu yeyote anayefikiri kuwa tunaweza kuisambaratisha Hamas bila shaka anakosea. Shirika hilo la habari la Bloomberg limesema katika uchambuzi wake kwamba ukiachana na kukiri huko jeshi la wenyewe la Israel, lakini pia uhakika utabakia kuwa ni ule ule kwamba Hamasi haijatoweka, haitotoweka abadan.
Na ina maelfu ya askari na mtandao mkubwa wa mahandaki kwenye ukanda wa Gaza. Lakini vile vile Hamas ni itikadi ambayo inaaminiwa na Waislamu wote dunia nzima kwamba ni wajibu wa Waislamu mahala popote walipo kupigana vita na Israel ili kuikomboa eneo la tatu kwa utukufu kwa Waislamu, yani Baitul Muqaddas ambayo wanakaliwa sasa hivi na Mazayuni kwa kutumia nguvu. Wote hao ni askari wa Hamas. Kila aliye Muislamu yeye ni atakuwa lazima awe ni upande wa Hamas kwa sababu ni maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shirika hilo la habari la Marekani pia limesema kwamba hali hiyo imemweka kwenye wakati mgumu sana waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu, na hana namna yoyote ya kutangaza ushindi katika vita hivyo wala kudai kuwa amefanikisha malengo aliyoyatangaza wakati akianzisha vita hivyo. Mara tu baada ya Hamasi kuishambulia ardhi ya Palestina inayoporwa kwa nguvu na Mazayuni na kuitwa Israel na kusababisha madhara, vifo na kuwashikilia mateka baadhi ya Mazayuni, Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa taifa hilo la Kizayuni, alitangaza vita vilivyokuwa na lengo kadhaa, lakini kubwa katika malengo hayo ilikuwa ni kuiangamiza harakati ya mukawama ya Hamas, kumuua kila anayeamini itikadi walionayo Hamas, kuwakomboa mateka wa Kizayuni kwa kutumia nguvu za kijeshi, kuwaondoa Hamas katika kutawala Gaza. Na kwa majigambo ya hali ya juu, Netanyahu akabainisha kuwa malengo hayo yangefikiwa katika kipindi kifupi kisichozidi zaidi ya wiki mbili. Lakini hata hivyo, hadi kufikia leo, ikiwa imesalia siku chache tu kuingia mwezi wa 9 wa vita hivyo, hakuna lengo hata moja lililofikiwa, na kila siku nguvu ya Hamas inazidi kuwa ni tatizo kwa jeshi la Kizayuni la Israeli. Ripoti zilizotolewa na vyombo vya habari vya Israeli hivi karibuni zilitangaza kuwa akthari ya wanajeshi 10,000 wa Israeli waliorejea kutoka uwanja wa vita hivi sasa wanapokea matibabu ya ugonjwa wa kichaa, na kwamba Israel inakabiliwa na ombwe kubwa la wanajeshi katika uwanja wa vita. Wanajeshi makatili wa Israel wamekuwa wakifanya mauaji ya kutisha kwenye ukanda wa Gaza na takriban miezi 9 hivi sasa, na kusababisha janga kubwa la kibinadamu, mbali ya uharibifu mkubwa wa kuua zaidi ya watu wa Palestina 37,000, hasa raia wa kawaida, wengi wao wakiwa ni watoto wadogo, kina mama, vikongwe, wagonjwa katika mahospitali na watu wengine ambao hawana hatia yoyote. Wakati huo huo na hayo yakijiri, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema awamu kali ya kupigana na Hamas huko Gaza inakaribia kukamilika na kuruhusu vikosi kuhamia mpaka wa kaskazini wa Lebanon kupambana na hasimu yake mkuu na wa siku nyingi Hizbullah. Katika mahojiano yake ya kwanza na vyombo vya habari vya Israeli tangu kuanza kwa vita Oktoba 7 mwaka jana 2023, Benjamin Netanyahu alisema anatazamia operation ya ardhini katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza itatamatika hivi karibuni, lakini akasisitiza kuwa hiyo haimaanishi kwamba vita vinakaribia kumalizika, isipokuwa vitaendelea hadi kufikia lengo ambalo ni kuhakikisha kuwa Hamas inaondolewa katika madaraka ya kuitawala Gaza. Akizungumzia uhasama unaozidi kuongezeka baina ya Israeli na Hizbullah ambao umezusha hofu ya vita vya kikanda, amesema tunaweza kupigana katika nyanja kadhaa na tumejitayarisha kufanya hivyo. Hata hivyo, Hizbullah imekuwa ikirusha makombora, roketi, ndege zisizokuwa na rubani kaskazini mwa Israeli kwa kuunga mkono Hamas tangu siku moja tu baada ya mashambulizi ya Oktoba 7, 2023 kusini mwa Israel, wakati wanamukawama wa Hamas wanaodai nchi yao iliyovamiwa na kukaliwa kwa mabavu na Mazayuni kutoka Ulaya na kuiita Israel na kufanya shambulizi lililowaua takriban 1200 na kuwachukua wengine 151 kama mateka, kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na mamlaka ya Israel. Kuanzia wakati huo hadi sasa, zaidi ya raia wa Palestine wa ukanda wa Gaza wapatao 37,590 wameuawa huko Gaza baada ya Israel kuzindua kampeni ya mauaji ya kimbari kwa mtindo wa holela ambayo Israel inaita kuwa ni jibu kwa shambulio la Hamas, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya serikali ya Gaza Palestine inayosimamiwa na Hamas. Taarifa nyingine ni kuwa kituo cha taarifa za vita cha Hizbullah kule Lubnan kimetangaza kuwa shambulio kali la harakati hiyo ya mukawama dhidi ya vituo nyeti vya utawala wa Kizayuni ambavyo vinajulikana tu na vyombo vya usalama vya utawala huo litairejesha Israel katika zama za mawe.
Kadhalika, katika siku za hivi karibuni, utawala wa Kizayuni kwa kushadidisha mashambulizi yake ndani kabisa ya Lebanon umetishia nchi hiyo na mukawama wa Hizbullah kuwa utaongeza mashambulio yake dhidi ya nchi hiyo kutokana na hatua ya harakati hiyo ya kuunga mkono mukawama wa wananchi wa Falastini. Ikiwa ni katika kujibu vitisho vya hivi karibuni vya utawala wa Kizayuni vya kuishambulia Lebanon, kituo cha taarifa za vita cha Hizbullah cha Lebanon karibuni kimerusha hewani picha za video za vituo nyeti vya kijeshi na kiusalama vya utawala haramu wa Israel zenye maandishi ya Kiingereza na Kiebrania ambazo zimepigwa na droni ya Hizbullah tokea angani zikiwa na maelezo sahihi ndani kabisa ya ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na kuitwa Israeli. Kituo hicho kimesisitiza kuwa picha hizo ni za vituo nyeti za utawala wa Kizayuni ambavyo ni vyombo vya usalama. Mwanzoni mwa picha hizo kuna maneno ya Sayyid Hassan Nasrallah, katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon, ambaye alisema karibuni kwamba ikiwa Lebanon italazimishwa kupigana vita, Hizbullah itapigana vita kwa nguvu zake zote na bila kuzingatia kanuni wala viwango vyovyote. Mwishoni mwa video hiyo kuna sehemu nyingine ya maneno ya Sayyid Hassan Nasrallah akisema, mtu yoyote anayepanga vita dhidi yetu atajuta insha Allah. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika vya Hizbullah, picha hizo zina ujumbe ambao ni wachukua maamuzi wa Israel pekee ndio wanaouelewa vizuri na kuwa onyo rasmi la Hizbullah dhidi ya makao makuu ya wizara ya vita ya huko Israel. Wakati huo huo, hayo yakijiri na kuzidisha hofu ya joto la vita kutokezea, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ameelezea wasiwasi wake mkubwa alionao kutokana na kushtadi taharuki baina ya harakati ya Hizbullah ya Lebanon na utawala wa Israel, na kusisitiza kuwa dunia haiwezi kuvumilia Lebanon igeuze kuwa Gaza nyingine. Antonio Guterres ametoa indhari hiyo katika kikao na waandishi wa habari mjini New York nchini Marekani, wakati huo ambapo vita vya maneno na mashambulizi ya kurushiana roketi yanaendelea katika mpaka baina ya Hizbullah na Israel. Guterres ameeleza bayana kuwa pande husika zinapaswa kutangaza upya haraka iwezekanavyo utekelezaji kamili wa azimio namba 1701 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na zirejee katika hali ya kutokuwa na hasama baina yao. Katibu mkuu huyo wa UN amesema watoto wanapaswa kulindwa. Watoto, waandishi wa habari na wahudumu wa afya hawapaswi kulengwa, na wakimbizi wa ndani wanastahili kuruhusiwa kurejea kwenye makazi yao ya asili. Onyo hili la Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, limekuja huku harakati ya Hizbullah ikisisitiza kuwa ina uwezo wa kujilinda yenyewe, lakini vile vile ina uwezo wa kuihami Lebanon kwa ukamilifu. Wakati hayo yakijiri, siku ya Jumatano Juni 19, 2024, wiki iliyopita, katibu mkuu wa Hizbullah ya Lebanon Sayyid Hassan Nasrallah aliapa kwamba hakuna sehemu katika maeneo yanayokaliwa na Israeli itakayosalimika na makombora yetu ikiwa vita vikubwa vitaanza. Katika hatua nyingine, harakati ya Hizbullah ya Lebanon mnamo siku ya Ijumaa Juni 21, 2024 kwa mara nyingine tena ilishambulia kwa maroketi na ndege zisizo na rubani maeneo ya kambi kadhaa za kijeshi za utawala wa Kizayuni Israel huko kaskazini mwa ardhi ya Palestina zinazopachikwa jina bandia la Israel kujibu chokochoko ya jeshi la Israel. Imeelezwa kuwa Hizbullah imeshambulia kambi za kijeshi za Wazayuni ya Ras Naqoura kwa kutumia drone za kamikaze kujibu hujuma za kinyama za Israel dhidi ya kijiji cha Deir al-Kifa na kusini mwa Lebanon. Wana Hizbullah pia wameshambulia maeneo ya Ruwaisat al-Qarn na Zibdini yanayokaliwa kwa mabavu na utawala ghasibu wa Israel kwa kutumia maroketi. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la Yemen alitangaza mnamo siku ya Jumapili Juni 23, 2024 kwamba vikosi vya nchi hiyo kwa kushirikiana na vikosi vya mukawama wa Kiislamu vya Iraq zimelenga meli tano katika bandari ya Haifa ya bahari ya Mediterranean katika operation ya pamoja. Brigadia Jenerali Yahya Saree amesema katika taarifa yake kwamba katika operesheni ya kwanza meli nne za Wazayuni zimepigwa katika bandari ya Haifa kwenye ardhi ya Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, zikiwemo meli mbili zilizobeba saruji na meli mbili za mizigo. Msemaji huyo wa jeshi la Yemen ameongeza kuwa katika operesheni ya pili meli ya Shothom Express Imelengwa na shambulio la ndege isiyo na rubani katika bahari ya Mediterranean. Ameelezea kuwa operesheni hizo mbili zimeendeshwa kwa mafanikio na kuongeza kwa kusema kuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuendesha operesheni zetu za kijeshi za pamoja na mukawama wa Kiislamu wa Iraq kwa ajili ya kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Falastini. Mwishoni mwa taarifa yake, Jenerali Saree amesisitiza kuwa operesheni za jeshi la Yemen na makundi ya mukawama wa Kiislamu ya Iraq zitaendelea hadi mwisho wa uchokozi na kuondolewa mzingiro kwa wananchi wa Falastini katika ukanda wa Gaza. Katika miezi kadhaa iliyopita, na ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono mukawama wa taifa la Falastini katika ukanda wa Gaza, jeshi la Yemen limekuwa likipiga meli na vyombo vya habari vikiwemo vya Marekani, Uingereza na vya utawala wa Kizayuni vinavyotelekea katika ardhi ya Palestine kupitia Bahari Nyekundu na lango la bahari la Babu al-Mandab. Taarifa ya mwisho ni ile inayosema kuwa zaidi ya Wazayuni 500,000 wamekimbia Israeli baada tu ya kuanza kwa vita hivi. Takwimu zilizotolewa na mamlaka ya idadi ya watu na uhamiaji ya Israeli zimefichua kwamba zaidi ya Waisraeli nusu milioni wamekimbilia nje na hawajarejea tangu kuanza vita vya utawala huo kwenye ukanda wa Gaza mnamo Oktoba 7, 2023 mwaka uliopita. Tovuti ya habari ya zamani ya Israel imefichua kuwa takriban Wazayuni 550,000 wa Israel wamekimbilia nje na hawajarejea tena katika kipindi cha miezi 6 au 9 toka kuanza vita vya Gaza. Tovuti hiyo ya Israeli imesema kuwa kile kilichotambuliwa kuwa ni kutoroka kwa muda kwa Waisraeli wakati wa vita au ugumu wa kiufundi wa kurejea kutoka nje sasa kimegeuka kuwa mwelekeo wa kudumu. Hizo ndizo taarifa ambazo zimetokea katika wiki hii, lakini bado joto liko juu kutokana na wasiwasi ulionao ulimwengu hivi sasa kwa kutokea vita baina ya Israel na wanamukawama wa Lebanon, Hezbollah. Hezbollah tayari ilitangaza kwamba iko tayari wakati wowote, lakini vile vile Israel nayo imesema kuwa iko tayari kuanzisha vita hivyo, na Netanyahu siku mbili zilizopita ametangaza kwamba atachukua majeshi aliyopeleka kuua Wafalastini kule Rafa na kuyahamishia katika mpaka wa Lebanon ili kuanza vita baina yao na Lebanon. Lakini vile vile Lebanon kwa maana ya Hezbollah wametoa picha zilizotokana na drone, ndege isiyokuwa na rubani iliyotumwa na Hezbollah ndani ya ardhi ya Israel na kupiga picha katika maeneo nyeti ya kiusalama kwa nchi ya Israel, maeneo ambayo Waisraeli raia hawayatambui. Wanaoyatambua maeneo hayo ni watu wanaohusika na usalama na viongozi wa nchi. Lakini Hezbollah imeonyesha kuwa ina uwezo wa kutambua vituo hivyo na bila kusita wameonyesha picha zilizopigwa. Hii ina maana kwamba Hezbollah ilipeleka ndege zake ndani ya ardhi ya Israel ikapiga picha maeneo nyeti, na wakati huo huo Israel haikujua hadi pale ambapo picha hizo zilizotolewa mtandaoni na kusambazwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba kile kilichokuwa kikidhaniwa kwamba Israeli ni taifa lenye nguvu nyingi sana, Israeli inaongoza katika uchunguzi na upelelezi. Israeli inayo mitambo ya kuweza kutambua adui wa namna yoyote. Israeli inayo mitambo bora ya kuzuia mashambulizi ya Iron Dome, ambayo ni mitambo bora zaidi kuliko mitambo mingine yoyote duniani. Haina ukweli wa namna yoyote. Na hii ni kwa sababu kwanza, mitambo hiyo ya Iron Dome imeshapigwa na kushambuliwa na kuharibiwa kabisa na makombora ya Lebanon. Hali ya pili ni kwamba mitambo hiyo imeshindwa kugundua ndege za adui kwa kiasi kwamba imekwenda kupiga picha katika maeneo nyeti na ya siri ya Israel na kurejea katika Lebanon kwa salama. Kwa hiyo inahakikisha kwamba yale makombora ambayo Hezbollah wanasema makombora 500,000 waliokuwa nayo na walioyaandaa kwa ajili ya kuipiga Israeli yataweza kufanya kazi hiyo bila hiyo mitambo kuhimili kuzuia mashambulio hayo. Lakini vile vile ni lazima ikumbukwe, Iron Dome ni mtambo wa kuzuia mashambulio, lakini vile vile kuna kiwango cha kuweza kuzuia. Pengine makombora yaliyomo ndani ya Iron Dome pengine yanaweza kuzuia ndege au mashambulio ya adui 50 au 100. Yakatapokuwa yamepigwa makombora zaidi ya 100 kwa wakati mmoja, yenyewe itaweza kudukua yale makombora ambayo inao uwezo nayo Mengine yatapita na kushambulia. Ndio maana katibu mkuu wa Hizbullah Said Hassan Nasrallah anasema iwapo vita itatokea, wao wana uwezo wa kupiga Israel mahala popote katika nchi hiyo bila kikwazo chochote. Haya ni mambo yanayozungumzwa katika vitisho. Ukweli utabainika vita vikianza. Lakini pamoja na kutamka maneno hayo, si maana yetu kwamba sisi tunapigania wala kushabikia vita. Vita hivi ni lazima vitakuwa na maafa makubwa mno, kwa kuzingatia kwamba Israel inazo nguvu, lakini sizo zile ambazo tulikuwa tukiambiwa siku zote. Israel ilikuwa ikiamini kwamba itaweza kuivunja na kuisambaratisha mara moja Hamas. Na hata juzi yupo mmoja katika majenerali wa Israeli kasema kwamba tulikuwa tuna fikra potovu kwamba Hamas ni kitu chepesi, lakini sio kweli ilivyokuwa. Ikiwa kama Hamas ni kundi dogo ambalo liko jela, ni kama vile tuseme Mayahudi walikuwa wanapigana na wafungwa walioko katika jela ya Ukonga. Wale wafungwa ndani ya jela hawana namna ya kupata chakula, hawana namna ya kupata silaha, hamna namna ya watu kuingia kwenda kuwasaidia kwa sababu wako jela, na bado wameshindwa kupata ushindi waliotarajia. Haiwezi kuwa hivyo kwa Hizbullah. Hizbullah wana uwezo wa kupata silaha na wanazo nyingi kuliko Hamas. Hizbullah wana uwezo wa kupata msaada wakati wowote na saa yoyote. Hamasi hawana. Miezi 9 vita haijaisha. Miezi 9 Israeli haikuweza kufanya chochote katika yale waliokuwa wamekusudia. Kwa hiyo vita hivi vitakuwa ni vigumu sana, na vita hivi vitaifanya Israeli ndio ifahamu kwamba jambo la kuikalia ardhi ya Falastini ni jambo ambalo litawagharimu, na baada ya kuanzia sasa kwenda mbele Israeli haiwezi kuishi kwa amani. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaishi ndani ya Israeli akifurahia maisha bila kulala chini ya mahandaki. Hivi sasa tunavyosema, Waisraeli wote ikifika usiku wanaingia kulala katika mahandaki, kwa sababu nyumba zao zimejengwa, kila nyumba ina handaki chini, kwa ajili ya kwamba nchi yenyewe ni ya wizi, ni ya kupora, ya kuikalia kwa mabavu, na wenyewe hawako tayari kuacha nchi yao. Haya ndio yanayoendelea. La kufanya ni nini? La kufanya ni kwamba kila binadamu ambaye anajua amani, kila binadamu ambaye anajua vita maana yake nini. Vita inaleta umaskini, inaangusha uchumi wa kila pahala, na si mahala tu panapopiganwa vita. Vita inapopiganwa Israeli, athari zake zitaenea dunia nzima. Mmojawapo ya athari zake ni usafiri. Kuna hawa tunawaita Ansarullah wa Yemen. Hawa wana kazi yao ni kupiga meli zinazokwenda Israeli, iwe ni kupeleka chakula, iwe ni kupeleka silaha, iwe ni kupeleka bidhaa za namna yoyote. Kwa hiyo njia pale hakuna. Sasa hivi majuzi wameshapiga meli 5, na siku 2-3 zilizopita tumeonyesha hapa katika kituo chetu namna ambavyo Ansarullah walivyopiga na kuichoma moto meli. Kwa hiyo meli zinazotoka Asia, zinatoka India na sehemu nyingine lazima zizunguke Afrika Kusini ndipo zifike Ulaya. Kwa hiyo mwendo unakuwa ni mrefu sana, gharama za usafirishaji unakuwa ni mkubwa sana, kwa hiyo mfumuko wa bei unapanda juu. Hali ya Israeli ni ngumu kama ilivyo hali ya Falastini. Kwa hiyo tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, na kila mmoja wetu na kila anayenisikia tuombe kwa Mwenyezi Mungu asaidie juhudi zinazofanywa kwa ajili ya kutafuta amani zifanikiwe. Lakini kufanikiwa kwake kuna sharti moja, nalo ni kuhakikisha kwamba ardhi ya Falastini inarudi kwa wenyewe na uhuru wao unapatikana na inakuwa ni nchi kamili yenye kujiendesha bila kukaliwa kwa mabavu na Israeli wakisaidiwa na Marekani. Na adui mkubwa zaidi anayechochea vita hivi ni Marekani tu, kwa sababu Israeli iko pale kwa nguvu za Marekani, kwa silaha za Marekani, kwa fedha za Marekani. Kwa hiyo endapo Marekani itaamua vita hivi vimalizike, basi vita vitamalizika, na kama haitaki vita vitaendelea. Lakini Wafalestini hawatakuwa tayari kama tusivyokuwa tayari sisi, mtu kutudhulumu nchi yetu, mtu kudhulumiwa mali yake, hawawezi kuwa tayari. Na kutokuwa tayari huko ndiko kuna kuzidisha hali ya wasiwasi na ndiko kutakapofanya damu za watu zimwagike. Amani ndio kitu muhimu, na mwenye uwezo wa kuleta amani ni Mwenyezi Mungu, kwa kutia huruma katika mioyo ya wanaojadiliana katika kutafuta njia ya kupatikana kwa amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.